Mkalimani wa ishara ni Meresha Owiti. Wabunge wameafikiana kusitisha vikao vya Alhamisi kwa mipango ya kujiandaa kupata maoni kuhusu hoja ya kumng'atua naibu rais Rigathi Gachagua mamlakani. Kwenye mkutano wao almaarufu Kamkunji, vilevile suala la usalama wao limeangaziwa kwa undani, huku umma ukialikwa kufikisha maoni yao kuhusu kuondolewa mamlakani kwa Gachagua. Mwanahabari wetu wa masuala ya bunge Daniel Kariuki anatufungulia jamvi la KTN leo.
Baada ya hoja kumwondoa Geoffrey Rigathi Gachagua kama naibu rais kukubaliwa bungeni Jumanne, mikakati na namna hoja hiyo itakavyoendeshwa imeanza.
Will be considering this morning.
Wabunge walifanya kikao mapema Jumatano kujadili namna watakavyoshughulikia hoja hii. Swala lililojadiliwa likiwa ni jinsi kuyapokea maoni ya Wakenya yatakavyoendeshwa. Wabunge wamekubaliana kuwa Alhamisi hakutakuwepo na vikao.
So members of parliament will need also to retreat to their constituencies and be able to inform their people accordingly.
Pursuant to the provisions of Standing Order 28-4, which is calendar of the Assembly, this House resolved to suspend its sitting of Thursday, 3rd October 2024, so as to allow administrative arrangements necessary to facilitate the program of public participation.
Na si hayo tu, Jumanne, siku ambayo naibu rais Gachagua au mwakilishi wake anatarajiwa kufika mbele ya wabunge kujibu mashtaka, vikao vitakuwa asubuhi na alasiri.
Honorable Speaker, we have a special and important motion that we must dispense of, and therefore we must give it due consideration and time, enough time for debate.
We have a lot to say about this motion, and I think 5 minutes and allotting the mover 1 hour, I think we can give the mover 40 minutes.
Obviously, they signed on the motion, having maybe some insight into what was in the motion. So us who are not, who are in the dark, we ask for more time to interrogate and discuss this issue.
We wish to move that the deputy president is accorded an opportunity to be in this house and be heard.
Haya yalijiri huku bunge likichapisha rasmi kuwepo kwa vikao vya kupokea maoni kuhusu hoja hii. Kulingana na chapisho la bunge la kitaifa, maoni yatapokelewa kwenye kaunti zote 47 kwa ujumla, Wakenya wakihimizwa kufika kwenye maeneo haya.
Members, we now have quorum.
Daniel Kariuki, KTN News, Nairobi.